Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa sababu leo tuna shughuli mingi na vile vile tumechelewa kidogo, lakini kwa safari ya mbinguni hatujachelewa. Ambia mwenzako mbinguni hatujachelewa. Happy New Year. Salimiana Happy New Year. Ama mwaka imekuwa mzee wala wainui mkono. Uliza mwenzako uko na mafuta ya mwaka mpya ama ulikuwa usago? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mafuta ndiyo silaha yetu na ndiye inaweza tufikisha Januari next year kama leo. Bwana Yesu ainuliwe. Hatujasimama kwa mapenzi yetu, tumesimama kwa neema na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongea na ule madam director wa HOREC, najua saa hii anangojea, lakini ni vile shughuli na kazi ni nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. So kwa sababu hiyo hatuwezi kusema tutapeleka hizi vitu peke yake, si ndio? Sababu yeye aliniambia kwamba wanahitaji cereals. Cereals inamaanisha hii mambo ya mahindi pia na maharagwe, na kama kuna wakati wa kusapoti hao watoto, wakati ndio saa ama ni Januari. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kipindi ya kuwasupport, maana maandiko yanasema yule atasapoti yule achiwezi, basi Mungu atampa neema. Sasa kwa sababu tungewapelekea last year washerekee sikukuu, lakini hatukuweza hivyo, tulikuwa na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo this time mkiangalia tumepata mahindi nyingi ya kuwapelekea na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Na yule dada aliyesimama na kutoa hizo gunia tatu anaitwa Sofia, tumpigie makofi. 1, 2, 3. Amen. Alafu kuna gunia ingine, si mnaona ni nne. Mahindi ni gunia nne iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi na nyumba yangu tukatoa gunia moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ile tutaongezea kwa sababu ya masaa ndio tuende haraka, singine na nyinyi mfanye. Sababu kila mtu lazima atafute baraka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu afanye nini? Atafute baraka. Baba, katika jina la Yesu, wewe u Mungu uliye mwaminifu, unasema katika maandiko tuwasaidie wasiojiweza. Kwa hivyo Baba, nimetakasa hizi vitu zote, nguo na chakula na vitaa ambaye tumetoa watoto wa HOREC ambao ni yatima, hawana baba na hawana mama. Amba Mungu mwenye rehema na mwenye huruma, ukafunike Baba hivi vyakula yote na mavazi ambayo imetolewa na damu ya Yesu Kristo. Uyatakase yote iwe ya baraka, ili kila mmoja mwenye ametoa aweze kupokea baraka katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, wajalie neema. Naomba katika jina la Yesu, wengine wametoa pesa, Baba naomba waongezee, wasije wakalemewa, maana maandiko inasema tutakapomsaidia mnyonge na sisi tutasaidiwa. Kwa hivyo sisi tumefanya kulingana na maandiko na tunangoja baraka kutoka kwako katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Tupige Yesu makofi. Na mkienda hivyo mjue tutakuona kwa mtandao jioni. Kwa hivyo kila mtu atayarishe speech. Is that okay? Mumenyamaza aje? Aya. Baba, katika jina la Yesu, siku zote wewe ni mwema. Naomba Mungu mwenye rehema na mwenye huruma, katika jina la Yesu nawekea mkono kwa sababu ya kuwatuma kule HOREC Children's Home, kwa sababu ya kwenda kuleta neno la faraja na tumaini Kwa wale papa watoto walioachwa na papa na mama yao, kama kanisa tumesimama nao, tunaomba baraka zako. Naomba Mungu wa mbinguni utakase safari, magari yote wanatumia yafunike na damu ya Yesu, wafike vyema na warudi vyema. Jehova, tutainua jina lako na kusema ni asante. Baba, pokea sifa, pokea utukufu kwa sababu unastahili. Uimitigwe na inuliwe kwa sababu yeye ni muweza. Baba, uwashike mkono na uwatendee mapenzi yako. Nakemea kila roho inayoinuka kinyume kupinga safari katika jina la Yesu. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Shetani ashindwe. Mungu Baba mwenye neema na mwenye huruma, katende mema kwa sababu yeye ni mwema. Baratarabosika Yesu ribai. Baba, na watakasa kupitia kwa hii mafuta, wape neema wanayuti kwa ajili ya kwenda kuimba mahali pale. Katenda makubwa kwa sababu yeye ni Mungu. Usimame kwa sababu yeye ni Mungu, wape neema. Usimame na Tom Baba kwa uwezo wako, Mungu wa rehema. Nimemtuma na neno, Mungu mtangulie. Katenda mapenzi yako kwa sababu yeye ni Mungu. Ukatenda yaliyo mema kwa sababu yeye ni mwema. Uwalinde kwa sababu Jehova wewe ni Mungu. Uwatendee mema katika jina la Yesu wanapoenda kurepresent Nabii Powerful Christian Church. Naomba ukafunike na damu ya Yesu. Naomba ukafunike na damu ya Yesu. Naomba ukafunike na damu ya Yesu. Wafike salama na warudi salama, kwa maana wakifika kanisa imefika. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa, ulizikatili wewe. Bwana Yesu alikuja kuchukua dhambi zote za mwanadamu, atakuja kuchukua walio wake, waliooshwa kwa damu. Bwana Yesu alikuja kuchukua dhambi zote za mwanadamu, atakuja kuchukua walio wake, waliooshwa kwa damu. Wengine watakufa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa, ulizikatili wewe. Wengine watakufa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa, ulizikatili wewe. Wengine watakufa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa, ulizikatili wewe.
Halo, halo. Happy New Year. Kama mwaka umezeeka, bado ni mapema. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year inamaanisha tufurahie. Mimi sijui kama kuna mtu amefurahia mahali. Umefurahia kweli ama tumekunjamana uso? Kuna mtu anaomboleza? Halafu nafaa tufurahie, maana tumeiona siku ya leo, Mungu ametuwezesha. Na mimi siku ya leo naweza sema hivi, namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, maana ametutoa mbali. Kuona mwaka mwingine si jambo la kawaida. Nafikiria wale mnatazama runinga mnaona vile mambo yapo. Kila siku watu wanaenda, si ati wanapenda kwenda, ni hali inawapata hivyo. Na si ati sisi tuko hapa tumetenda mazuri, ni upendo wa Mungu ama kwa ajili ya neema yake, ndio maana ametuwezesha tukaweza kuiona siku ya leo. Kwa hivyo hatuwezi kuanza bure. Ningependa tu wote tuweze kusimama tukaweze kuanza kwa maombi. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nakushukuru siku ya leo, maana wewe ni Mungu, umetuwezesha Jehova Kama kanisa kutoka kule Nairobi, kanisa la Nabii Powerful Christian Church, kuja hapa Horek Family ili kujumuika na hawa watoto pamoja na jamii hii yote ya Horek ili kufurahia pamoja mwaka huu mpya tunapoanza Jehova. Na kushukuru maana umeweza kutenda makuu, umetuinua Jehova, umetufikisha hapa Jehova, umetuondolea maovu yote Jehova njiani, tumeweza kufika kwa neema yako Jehova. Na kushukuru pia kwa ajili ya hii familia ya hapa Jehova, umetukaribisha na tunasema ni asante Jehova. Kawakumbuka katika hali zao zote, maana wewe ni Mungu. Nasema ni asante, maovu uondoe, utatanishi uondoe, na kujalia tunakuomba mema Mungu Baba, ukatuwazie mema kila wakati, tutangulie ututawale katika akili zetu, mawazo yetu na katika mienendo zetu Jehova, tukaweze kuinua jina lako na kulisifu milele yote Jehova. Asante maana umetenda, asante maana uko pamoja nasi Jehova. Katika jina lako takatifu nimeomba nikiamini. Amen. Asante Yesu. Haya, tunaweza keti. Leo ni siku kubwa kwetu. Usione labda hesabu ya watu ujione ukiwa mkuu vile uko hivyo. Kwa hivyo programu ya leo naona kama itakuwa fupi, na ningependa kusema kidogo, maana tumekuja na wana youth hapa na wazee wa kanisa huko pamoja na familia ambayo iko hapa. Kwa hivyo ningependa tuende kwa haraka, introduction kwa haraka, ili najua kuna wale mnawajua hapa, hata mimi kuna wengine nawajua hapa, maana huwa nakuja hapa, lakini hiyo ni mambo ya mwaka mwingine. Huu ni mwaka mwingine na lazima tufurahie, si ndio? Kwa hivyo ningependa introduction kutoka pande ile.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Isaac Bosire kutoka Nabii Powerful Christian Church. Tumetumwa kwa niaba ya kanisa ya Nabii tukuje kuwasalimia. Tumetumwa na askofu na senior bishop tulete salamu zetu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na furaha hapa kukua hapa. Tangu tuanze kukucha hapa tulipata wengine wakiwa watoto wadogo, saizi naona wamekuwa wazee. Ni kwa neema ya Mungu wamekuwa hivi. Tunashukuru sana director kwa ile kazi umefanya. Tunaendelea kukuja, tunaenda every time tukikuja kuna tofauti. Wale watoto tulipata wakati ule walikuwa chini chini hivi, naona umewachunga wako sawa na wako na afya mzuri. Tunashukuru kwa hiyo. Tunashukuru, tumeleta salamu kutoka kanisa yetu ya Nabii Power of Christian. Mnasemaje? Asante sana. Ni majina ni Nicholas Onsare. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Rachel Nanga. Nimefurahia kufika mahali hapa. Nimeshukuru kuwapata bado mko wazima. Nashukuru sana na mbarikie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi nashukuru kwa kuwa hapa. Every time I come here there are new faces. Na wale wa wazee hapa mmekuwa, you've grown up to be beautiful and big. Kama huyu siwezi kosa kumjua kwa sababu anatu entertainingi sana. Na tunashukuru Madam Director. Nimeona improvement kubwa sana ya dining hall na kitchen. Mungu amezidi kuwalinda, Mungu anazidi kuwalinda, na Mungu anazidi kuwabariki pia. Na pia mimi nashukuru, hii ni opportunity kukuja, kutoa, kuwasalimia, kuwatembelea hata kama ni muda chache. We are grateful that we are here and we appreciate. Asante.
Bwana asifiwe. God is good and all the time. Habari ya mwaka mpya. Na siku ya leo nashukuru sana kwa kufika hapa. Director na watoto wake, nimeshukuru sana kuwaona mko na afya na tunasema ni asante. Kwa majina ni Spora kutoka Nabii Powerful Christian Nairobi. Mbarikiwe.
Praise be to God.
Praise be to God again. My name is Dorcas and I'm from Nabii, and I thank God for seeing this day and to see you guys. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Veronica Mweni. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa. Namshukuru Mungu na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sofia from Nabii Powerful Christian Church. Mimi nashukuru Mungu kwa umbali ametutoa na umbali ametoa hao watoto wadogo. I remember last year nikikuja wengine mlikuwa wadogo, lakini Mungu anaendelea kuwapea afya. Na Madam Director, Mungu akubariki kwa maana umelinda hao watoto. These are the innocent soul, na umewalinda, umewapepa kama watoto wako. Mungu wacha akupee neema na akukumbuke kama Dorcas. Naomba ukumbukwe na in general wenye wamekuwa wakikuja kuwasaidia, Mungu awakumbuke na asiwache hivyo. Mbarikiwe.
Praise God. Kwa majina ni Shelin Mora kutoka Nabii Powerful Christian Church, Nairobi. Nashukuru sana Horek Family kwa kutukaribisha na Mungu aendelee kuwa nanyi na ajibu maombi yenu.
Praise God. Kwa majina naitwa Telvin Jacob, natoka hapo Nairobi Nabii Powerful Christian Church. Na nilikuwa nasema asante kwa kutukaribisha, kwa si rahisi kaloni. Kwa nasema tu Mungu asante, yani namshukuru Mungu kwa kutulinda na kuwalinda pia. Ni hiyo tu, na mbarikiwe.
Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Faith Kerubo, Nabii Powerful Christian Church. Kwanza namshukuru Mungu kwa umbali huu na washukuru kwa kutukaribisha. Mi ningependa kuambia mstick na maombi. If you believe in God, everything is possible. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Praise God. Praise God once again. Kwa majina naitwa Deborah Nyatich, natoka Nabii Powerful Christian Church. Kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa kutufikisha mahali hapa na kwa kutulinda kwa safari tulikuwa nayo. Ni neema ya Mungu, si kupenda kwetu. Si ati tumetenda mazuri ndio maana tuko hapa. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Praise God. Praise God once more. Kwa majina ni Vivian. First I want to thank God for the journey mercies. Ni kwa sababu ya Mungu ndio mko hapa. Na may God bless mom, director. Mungu awabariki na aendelee kuwalinda.
God is good another time. My name is Brian. I want to thank God for every journey mercies. We have came from Nabii Powerful Christian Church, Nairobi. I'm a youth member of the Church of Nabii Powerful Christian Church, and I thank God. This is my second time I visited you, and I thank God. I can see God has done many great things. I don't have much to say. May the grace of the Lord be with you.
Praise God. Praise God again. I go by the name Ian Ombongi, and I thank God for bringing us here safely, and I thank you for welcoming us safely. And I want to leave you with one word from the Bible that comes from the book of James chapter 1 verse 27. Thank you.
Tuwapigie makofi. Sijui kama nimesema jina langu. Nimesema kweli? Haya, Tom Egadwa, Nabii Powerful Christian Church. Naona ni vizuri Madam Director, upande wa introduction sifai kukuacha nje. Maana sisi mmetujua na kuna wengine hatuwajui. Kwa hivyo nafasi ni yako, karibu.
Praise God. God is good and all the time. Wow. Wacha nichukue hii fursa ya kumwelcome again, although nyinyi ni watu wa huku. Nyinyi ni watu wa Horek. Nabii Christian Church, Nabii Powerful Christian Church imekuwa na sisi miaka mingi sana. You know, we have been here for the last almost 21 years. Na Nabii najua imekuwa zaidi ya nusu ya hiyo miaka. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa nyumbani. Naonanga nyuso zenu kila wakati.
Pastor wetu Tom, sijui ni kwa nini watoto hawakukumbuki, kwa sababu wewe ndio unasimamanga hapa kila siku, kila wakati mkikuja.
Now 3 times.
3 times. Sasa in fact hiyo miaka mimi naonanga kama sasa nilikuwa nasema sijasikia kutoka bishop bado wakati niliona simu nikasema wow, I've been looking for this phone. Nilikuwa nagojea hiyo simu kwa sababu hakuna vile Christmas inaweza enda namna hiyo bila nyinyi kukuja kuangalia watoto. But on the other hand, tumepata changamoto, although mimi nasema it is a blessing in disguise. Vile zile recommendations za serikali zinakuja, watoto wanaenda kwao ndio wajue kule wataenda baadaye. Na ni mzuri sana watoto wana visit watu wao kidogo. Kama hawezi angaliwa mzuri unawachukua. Lakini this time it has been very successful. Na tulikuwa tunasema woi, Januari imefika, kama sijaona Nabii Powerful Christian Church tutakula nini? Nilikuwa nauliza tu hivyo, tutakula nini? Kwa hivyo nataka kusema thank you very much. Wale hawanijui, wale wamekuja siku yao ya kwanza, mimi naitwa Christine na mimi ni mama yao watoto. Na vile one of you has said, it is the truth. Every year we exit children. Every year. Hakuna vile mtoto atamaliza form 4 na akae hapa. Right now tuko na watoto wengine wale walifanya class 6 and mnajua hawafungui immediately. Si ni kweli? Hata class 9 hawafungui immediately. Kwa hivyo we don't need them right now. They'll come after maybe wakitangaziwa mtihani yao imetoka. But social workers wanakaa wakiangalia vile wanaendelea. Kwa hivyo nataka kumwambia asanteni sana tena na tena kwa sababu ya kutukumbukanga kila mwaka. Hata unaweza sikia in the middle of, tuseme sasa after this usikie nimeitiwa vitabu. Nabii, our bishop, Bishop Esther, our mom, ana sponsor mtoto mmoja hapa. Can you stand up? Ana sponsor Gloria. Alispot Gloria kwa sababu ya her wisdom. She's very bright child. Na hata hakuwa anajua. Alimuuliza tu swali ya Bible na akajua huyu mtoto. Mnakumbuka? Na kuanzia wakati hiyo anafuatilia huyo mtoto kwa ukweli. Kwa hivyo nataka kusema mko nyumbani. Hao watoto mnaona hao ni wale wanaingia form 4 ama wana kama Kavata huyo mmejua anaingia form 3, Dante unaingia form 4. Wapi hawa ma DJ hawa hata hao wanaingia form 4. Kuna mmoja wao brother yake, hawa mnaona hapa ni brothers. Na hakuna vile angeachwa nyumbani. Amefanya 9 na amefanya mzuri sana na ameitwa shule. Hao wengine ni babies, kuna wengine hamkuwapata wakati ile mmekuja. Kwa hivyo we thank God. We really thank God for all this far he has, this our friendship, our partnership has come through. So ni mzuri sana Dante, utaintroduce tafadhali. Tafadhali. Msijifanye hamkumbuki Nabii Christian Church. Mnakumbuka? Dante alikuwa ananiambia, hii tunachangamkanga sana wakikuja. Dante, kuja ndio introduce your brothers and sisters. Wale wanaweza ongea kitu, wanaweza ongea.
I'm Daniel Kimani.
Weka kameme hapa.
I'm Daniel Kimani. This is my last year. Now I want to introduce our Horek family, and I'll start with the small ones. Kuanzia Dhamini School.
Dhamini School.
Unasema jina, Bible, ama unataka kuimba hivyo saa.
Okay, huyu anaitwa Gift. Huyu ndo last born wetu. Our last born. Ako hivyo. Alafu huyu anaitwa Chris. Huyu ndo anamfuata. Okay, huyu anaitwa Maggie. Hawa ndo our last borns. Hao wengine wanaweza sema jina yao. Kama kuna Bible verse hadi kawimbo wanaimba, wamefunzwa, mtasikia.
Hi, my name is Ann Duluve. And I am in grade 1. My school is called the Mini School, and I have a memory verse. 1 Corinthians 16 verse 14, it says, "Do everything in love." Thank you.
Hi, my name is Saul Musembi, and I have a memory verse. Romans 12:12, it says, "Let your hope keep you joyful, be patient in trouble, and pray all times." Hi. Hi. My name is Blessing Duko. My teacher is called Teacher Miriam. My school is called the Mini School, and I have a memory verse. Philippians 4:4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Hi, my name is Anastasia. My teacher is called Teacher Freddy. My school is called the Mini School, and I have a memory verse. Ephesians 6 verse 1, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise."
Hi, my name is Tasha Modoni, and my school is called the Mini School, and I have a memory verse. John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his but he gave his belonged to God and Son. But whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Welcome.
Hi, my name is Fatma Mudeu. This year I'm going to grade 2, and I have a memory verse. Psalms 100, Psalms 132, Psalms 121 verse 1 to 4, it says, "I look to the mountains, where will my help come from? My help will come from the Lord, who made heaven and earth. He will not let you fall. The protector of Israel never fall or sleep." Thank you.
Now let us introduce the JSS, our candidates. Yes, you're welcome.
Hi, I am James, and I have a memory verse. Romans chapter 3 verse 10, he says, "As it written, no one is righteous."
Hi, my name is David. I have a song. I am a shining star. I am a shining star. Jesus made me a shining star. I am a shining star. Welcome.
Up, up, Jesus. Down, down, Satan. My name is Amos. I'm in grade 5 and my school is called Comaranch. And I have a memory verse. John chapter 10 verse 14. John chapter 10 verse 14 to 15. It says, "I am a good shepherd. I know my sheep and my sheep knows me."
Praise God. Praise God again. My name is Leah Wanjiku. Feel welcome. John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life."
Praise God. Praise God again. My name is Alex Macharia and I have a memory verse.
John chapter 24 verse 4, it says, "Love one another as I love you, so you must love one another." Welcome.
Hi, my name is Jackson and I'm grade 5. I'm going to grade 6 and I have a memory verse. Philippians 4 that is, I can do all things through Christ who strengthens me.
Hi, my name is Juliana Wanjiku and I have a memory verse. Matthew chapter 5 verse 44, it says, "Love your enemies and pray for those who persecute you."
Hi, my name is Gloria Ann and I have a word of encouragement. People may forget what you say, people may forget what you did, but people will never forget how you made them feel. So the way you made us feel, we'll never forget.
Bwana asifiwe. My name is Jennifer, and I have a Bible verse. Job chapter 12 verse 12, it says, "Old people have wisdom, but God has wisdom and power." Welcome.
Praise God. Praise God again. My name is Lillian and I have a memory verse. Proverbs chapter 7, 1 verse 7, it says, "The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fool despise wisdom and instructions."
Up, up, Jesus. Down, down, Satan. My name is Patrick, and I have a memory verse from the book of Ephesians chapter 4 verse 6. It says, do not worry about anything, but in everything, by prayer and supplication, let your request be made known to God. Thank you. And I have a quote. When everything goes right, go left. Tafakari.
Praise God. I'm Joseph, and I would like to thank you for coming to visit us, and I have a word of encouragement. The little thing that you do on earth, in heaven God sees like a big mountain, and when you go to heaven, God will pay you and satisfy you.
Praise God. Praise God again. My name is Pius and I'm going to grade 10. And what I'd like to say is that welcome and feel at home.
So as you have heard, hivyo ndo tuko na vile mama amesema wengine wako with their relatives, but watatujoin very soon. So we would like to appreciate Nabii Powerful Church for being with us, supporting us. We are the reason, you are the reason why we are here. And also I'd like to thank Mom for the connection that you made us know in the Nabii Christian Powerful Church, and thank you for that. You're welcome.
It is not, that is God's connection. It is God's connection. Everybody who comes here, it is God's connection. Si ndio? Kwa hivyo nataka karibuni sana. Mkiwa hapo tu mnakunywa kikombe ya chai tukisikiliza neno. Pastor Tom, over to you.
Makofi. Nimefurahi kusikia hiyo. Yaani hapa namaanisha mnapata mafunzo mazuri. Vile mmekaa hivyo, wacha niwaambie leo. Mnapata mafunzo mazuri because tunaona vile mnaongea and the thing you have, ile kitu mmejiwekea ndani ya akili. Kama mnaweza present mbele yetu bila kuangalia mahali, inamaanisha you have good memory. So believe in yourselves. This time I want to take this opportunity to welcome mwalimu wa Sunday School kutoka Nabii Powerful Christian Church, Madam Zipora.
Horec family, Bwana asifiwe. Tuko na furaha siku ya leo. Ni vile time hatuna, lakini lazima tuimbe. Na karibisa Youth Nabii Powerful Christian Church wakuje watuongoze na nyimbo mbili. Karibuni.
Shabaha letu sisi wa Kristo duniani ni kueneza neno lake Bwana, tukiiga mifano ya wafuasi wa Yesu walieneza neno lake Bwana. Shabaha letu sisi wa Kristo duniani ni kueneza neno lake Bwana, tukiiga mifano ya wafuasi wa Yesu wakaeneza neno lake Bwana. Sisi wa Kristo tusife mioyo, tukitukanwa tukanwa na walimwengu, tuendelee na kueneza neno la Bwana, la Bwana mpaka arudi. Sisi wa Kristo tusife mioyo, tukitukanwa tukanwa na walimwengu, tuendelee na kueneza neno la Bwana, la Bwana mpaka arudi. Wale wafuasi wa Yesu Kristo waliteswa wakieneza neno lake Bwana. Tukiiga mifano ya wafuasi wa Yesu, tutaeneza neno lake Bwana. Wale wafuasi wa Yesu Kristo waliteswa wakieneza neno lake Bwana. Tukiiga mifano ya wafuasi wa Yesu, tutaeneza neno lake Bwana. Sisi wa Kristo tusife mioyo, tukitukanwa tukanwa na walimwengu, tuendelee na kueneza neno la Bwana, la Bwana mpaka arudi. Sisi wa Kristo tusife mioyo, tukitukanwa tukanwa na walimwengu, tuendelee na kueneza neno la Bwana, la Bwana mpaka arudi.
Ni nyakati za mwisho, chunga imani yako. Dalili zaonyesha Yesu yu karibu kuja. Ni nyakati za mwisho, chunga imani yako. Dalili zaonyesha Yesu yu karibu kuja. Dada tubu, ndugu tubu, wakati ni sasa, rejea kwa Yesu. Dada tubu, ndugu tubu, wakati ni sasa, rejea kwa Yesu. Amani na upendo hakuna duniani. Maagizo ya Mungu wengi wamepuuza. Amani na upendo hakuna duniani. Maagizo ya Mungu wengi wamepuuza. Dada tubu, ndugu tubu, wakati ni sasa, rejea kwa Yesu. Dada tubu, ndugu tubu, wakati ni sasa, rejea kwa Yesu. Bwana Yesu asema, mwanangu usife moyo, niko pamoja nawe siku zote milele. Bwana Yesu asema, mwanangu usife moyo, niko pamoja nawe siku zote milele.
Rejea kwa Yesu, dada tubu, ndugu tubu, wakati ni sasa. Rejea kwa Yesu, mama tubu, baba tubu, wakati ni sasa. Rejea kwa Yesu.
Yesu aliwaita wanafunzi wake, Yesu aliwaita wanafunzi wake, akaanza kuambia amini, amini, akaanza kuambia amini, amini, mmoja wenu atanisaliti, mmoja wenu atanisaliti.
Wakaanza kumuuliza mwalimu ni nani? Wakaanza kumuuliza mwalimu ni nani? Ni nani huyo atakusaliti? Ni nani huyo atakusaliti? Akajibu mmoja kati yenu, akajibu mmoja kati yenu. Wakaanza kumuuliza mwalimu ni nani? Wakaanza kumuuliza mwalimu ni nani? Ni nani huyo atakusaliti? Ni nani huyo atakusaliti? Akajibu mmoja kati yenu, akajibu mmoja kati yenu.
Yesu aliwaita wanafunzi wake, Yesu aliwaita wanafunzi wake, akaanza kuambia amini, amini, akaanza kuambia amini, amini, mmoja wenu atanisaliti, mmoja wenu atanisaliti.
Wakaanza kumuuliza mwalimu ni nani? Wakaanza kumuuliza mwalimu ni nani? Ni nani huyo atakusaliti? Ni nani huyo atakusaliti? Akajibu mmoja kati yenu, akajibu mmoja kati yenu. Wakaanza kumuuliza mwalimu ni nani? Wakaanza kumuuliza mwalimu ni nani? Ni nani huyo atakusaliti? Ni nani huyo atakusaliti? Akajibu mmoja kati yenu, akajibu mmoja kati yenu.
Alipokuwa akiwaambia wale wanafunzi, alipokuwa akiwaambia wale wanafunzi, walimu wa sheria wakaingia ndani, walimu wa sheria wakaingia ndani, wakiongozwa na Yuda aliyemsaliti, wakiongozwa na Yuda aliyemsaliti.
Wakampeleka Yesu hadi kwa Pilato, wakampeleka Yesu hadi kwa Pilato, wakamshtaki wakisema anajiita mfalume, wakamshtaki wakisema anajiita mfalume, eti yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu, eti yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu. Wakampeleka Yesu hadi kwa Pilato, wakampeleka Yesu hadi kwa Pilato, wakamshtaki wakisema anajiita mfalume, wakamshtaki wakisema anajiita mfalume, eti yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu, eti yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Alipokuwa akiwaambia wale wanafunzi, alipokuwa akiwaambia wale wanafunzi, walimu wa sheria wakaingia ndani, walimu wa sheria wakaingia ndani, wakiongozwa na Yuda aliyemsaliti, wakiongozwa na Yuda aliyemsaliti.
Wakampeleka Yesu hadi kwa Pilato, wakampeleka Yesu hadi kwa Pilato, wakamshtaki wakisema anajiita mfalume, wakamshtaki wakisema Mfalume, eti yeye ndiye Kristu mwana wa Mungu, eti yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu. Wakampeleka Yesu hadi kwa Pilato, wakampeleka Yesu hadi kwa Pilato, wakamshtaki wakisema anajiita mfalume, wakamshtaki wakisema anajiita mfalume, eti yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu, eti yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie. Vumilia,
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie.
Vumilia roho yangu,
Majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie.
Vumilia roho yangu,
Roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie.
Siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. E Bwana, naomba unisaidie.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie.
Tunakaribisha Dorcas atupe speech kidogo.
Praise be to God again. So I'm the daughter to Senior Bishop and Mama Bishop. I came here to represent them, and they told me to greet you. I hope you got the greetings, and I hope God will be with you until we meet again. Yeah.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Anafanya nini kwa maisha yangu? Anafanya nini maisha yangu? E Yawe, Yawe. E Yawe, Yawe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana. Oh, katikati ya wafalme hakuna mfalme mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Daddy. Oh, kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili, unastahili, unastahili ewe Yesu, unastahili kuwa haleluya, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili, oh haleluya, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili, oh haleluya, unastahili.
Let's pray. Our dear and everlasting Father, we thank you, Lord, for the gift of life.
Thank you for you have given us journey mercies, and we have come to visit our HoREC family. We thank you, Lord. We thank you for you have been with them and until you have met today, dear Father, and I know you are going to be with them all through, dear Father. As you are going to receive your word, may we listen and understand everything, and may we use everything that you are going to be taught throughout our lives, O Lord. And in the mighty name of Jesus Christ, I do pray and believe.
Praise God again. Nitanena kwa Kiswahili. Kwa hivyo I'm going to be very brief. Na ningependa tuwe wamakinifu ili tusitoke bure. Kwa hivyo ningependa kusoma kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 12 unasema hivi: basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. In short, nafikiria tumeelewa hapo, lakini nitasema kwa undani kidogo. Umesikia vile maandiko imesema, yale ambayo unataka utendewe na wewe pia uwatendee wengine.
Mimi naamini ya kwamba hauwezi kuwa, Bwana asifiwe, hauwezi kuwa unampenda mwenzako na ukamtendea maovu. Kwa mfano kama nyinyi wanafunzi, ukitoka nyumbani ama ukitoka hapo ukienda shuleni, kuna vitu umepewa ya kutumia kule shuleni. Hauwezi fika kule shuleni uchukue kitu ya mwenzako umfanye ateseke. Hiyo si mapenzi ya Mungu kulingana vile tumesoma. Kwa hivyo vile ambavyo yule mwenzako atasikia, inafaa ujiulize swali, wewe mwenye unafanya kitu kama hiyo, ukifanyiwa hivyo utahisi namna gani? Maana wewe unayefanya hivyo huwezi kuona uchungu kabla hujatendewa hilo. Kwa hivyo ningependa tuwe na upendo, maana upendo unazidi yote. Tuweze kupendana, ikiwa wewe ni mwanafunzi, ikiwa wewe ni mtu mzima, upendo unazidi yote. Bwana asifiwe. Nakumbuka vizuri habari ya Yesu Kristo katika Biblia. Alizaliwa kutoka familia ambayo ilikuwa chini sana, familia ambayo haikuwa inajulikana vile. Na maana alikuwa amechaguliwa na Mungu, alikuwa mtu wa kufichwa hapa na pale, na ni Mungu alikuwa anaongoza haya akaweza kufanyika. Katika hayo, wakati alifika Bethlehem, Nazareth, kule ambako alilelewa, kule alikuwa anajulikana sana. Maana huko wazazi wake walikuwa wanajulikana, mzazi wake anajulikana anafanya kazi hii, walikuwa wanajulikana, huyo hawa ni mandugu zake, hawa ni dada zake. Kwa hivyo wakati alienda kufanya kazi ya Mungu huko, hata akitoa unabii, hakuna aliyemuona kama, hakuna aliyemwamini, maana walikuwa wanamjua. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa kule nyumbani, kule ambako unaishi ama kule unatoka, ukaonekana ya kwamba wewe si mtu. Maana labda unaonekana uko peke yako, umeachwa. Katika hali moja ama nyingine unajipata hapa. Ni Mungu amefanya ukue mahali hapa ili ukaweza kupata kile ambacho kinastahili katika maisha. Na huyu Mungu ambaye amefanya ukuje hapa, maana anajali nafsi yako. Anajua ya kwamba ni nini unahitaji leo na ni nini unahitaji kesho. Ndio maana anakushughulikia kwa njia tofauti kupitia kwa wale ambao wako mbele yetu. Kama mama director ambaye ni mama yetu hapa HOREC, anasimama na hao watoto katika kila hali, amewachukua kama watoto wake. Ikiwa kuna njaa, ikiwa hakuna njaa, bado anasimama na wao. Tunaamini ya kwamba hawezi kuwa nayo kila siku. Sisi ni binadamu na saa zingine tunapungukiwa. Lakini nashukuru Mungu maana kwa kipaji cha uhai ambacho alitupa na neema ambayo ametuwezesha kufika siku ya leo. Huyu ni Mungu wa ajabu na ni Mungu wa miujiza. Maana alituwezesha kutoka mwaka jana Januari mpaka siku ya leo. Tumeweza kuiona, tumeweza kuonana. Hatukujua mimi na wewe tutaweza kuonana siku ya leo, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu atuwezeshe tukaweza kuonana, tukaweza kusalimiana hapa na pale na kujuliana hali tukiendelea mbele. Katika hii hali ya upendo, ikiwa wewe ni mtu mzima, ukiangalia mwenzako mahali amelemewa kwa jambo moja ama nyingine, usingoje ya kwamba asema anahitaji usaidizi. Kuna ile ya kujituma. Unaangalia hivyo, unaona mwenzako, unasema hapana, huyu fulani kuna kitu anahitaji. Maana unamuona, unaweza mfanyia kitu na Mungu atakukumbuka kwa hiyo, na wewe utapokea baraka. Hauwezi kushushwa kila siku. Kuna wakati nilikuwa hapa nikasema vizuri ya kwamba hizi vidole za mkono, hii kiganja yako ambayo kila mtu ako na kiganja, si ndio? Hazitoshani. Na vile hazitoshani, kila neema, kila mmoja wetu ako na neema tofauti.
Na kuna mmoja anawezeshwa hivi, mwingine anawezeshwa vile. Na katika hayo mapungufu tunaweza kuinuana kwa kusaidiana. Mimi namshukuru Mungu maana yeye ni mweza wa yote, ametenda makuu. Hata niliposimama hapa siku ya leo, sikujua ya kwamba nitaweza kufika siku hii. Lakini nashukuru maana watumishi wa Mungu walinipa hii nafasi, nikaweza kuja hapa kuwawakilisha, tukaweza kusema mawili matatu ili tukaweza kuinua mwili wa Kristo. Mungu alipoumba ulimwengu alitupa Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo aliteseka siku nyingi sana, hata kule jangwani. Na jukumu lake lilikuwa kuja kutuokoa sisi. Maana siku ya mwisho alisulubiwa msalabani, akatufia dhambi zetu, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Tunavyoongea saa hizi, Yesu alienda mbinguni kuishi na Mwenyezi Mungu. Hakukufa akazikwa akabaki pale chini. Tulivyosoma katika maandiko, katika vitabu tofauti tofauti, Yesu anaishi hata leo. Na tunashukuru maana sisi tunamfuata yeye. Na tunamuomba Mungu akaweze kutuinua, tusiweze kwenda chini, bali atuinue kiimani. Tukamkumbuke siku zote, maana yeye ndio mwenye afya, yeye ndio mwenye ulinzi. Anatujalia mema siku zote. Kwa hivyo namrudishia shukrani maana yeye ni Mungu na ni mweza wa yote. Nikirudi hapo nyuma katika kitabu ambacho nimesoma, nimesoma ya kwamba katika Mathayo 7 mstari wa 12 kuhusu yale ambayo tunataka tutendewe, tuwatendee na wengine pia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi pale kidogo tu, namaanisha hivi. Hii maandiko inaweza kuwa ni fupi hivyo, lakini inazungumzia upendo. Huo upendo ndio umefanya sisi tukakuja mahali hapa. Sio kwamba tulikuwa na uwezo wa kukuja tu, ni Mungu ametuwezesha. Na tunashukuru maana kupitia kwa huo upendo ametuwezesha kuja hapa kujumuika pamoja nanyi ili tukaweze kukuja na kile kidogo tuko nacho, kile ambacho ametubariki nacho, because we believe sharing is a gift from God. And kama huna hiyo gift, maana sio wengi wako nayo, huwezi pokea baraka. Maana yule anatoa ndiye anabarikiwa. Kwa hivyo ningependa kusema hivi. Mnakumbuka vizuri wakati wa Musa. Musa na wana wa Israeli. Ilifika kipindi Musa akawa amezeeka, siku zake za mwisho zimefika. Na Musa akafa. Lakini kwa sababu kuna mwenzake ambaye Mungu alikuwa amemtayarisha kwa kupitia kwa kutii kwake, alikuwa anatembea na Musa. Musa akamfundisha jinsi ya kufanya kazi ya Mungu. Walikuwa wanafundishana kwa upendo. Hakumfundisha tu, maana pia yeye alimpenda. Lakini Musa hakutambua ya kwamba itafika siku ataenda, hatafika ile wanasema the promised land. Musa hakujua ya kwamba atafika huko, hatafika huko. Kwa hivyo ningependa kusema hivi. Huyo Joshua ndiye aliyechukua hatamu kutoka kwa Musa alipoaga. Na Musa alipoaga, Mungu alimficha. Hakuna mtu ambaye anajua kaburi lake. Na Joshua akachukulia pale, akawaongoza wana wa Israeli wakavuka kwenda kwa the promised land. The promised land ilikuwa ya baraka. Huko kulikuwa na baraka tele.
Na kile kilichomfanya Musa hakufika kule ni kitu kidogo tu. Na kupitia kwa hicho kitu kidogo alitenda dhambi akiwa kijana. Dhambi aliyoitenda ni hii. Alikosana na mtu mahali, akaangalia akaona hakuna mtu anamuona. Akaamua akafanya nini? Akamaliza yeye, akamzika. Yeye hakujua hiyo ndio itakuja kufanyika kwake siku za mwisho. Sasa yeye hakutubu. Ndio maana Mungu alitenda yale aliyomtendea. Unaweza kuwa ni kijana mdogo ama msichana, na unajua vile unatembea wewe peke yako. Ni rahisi sana kuteleza hapa na pale. Nataka tujifunze kitu hapo. Ni vizuri sana ukijua ya kwamba umefanya makosa mahali, ukuwe mwepesi wa kurejea na kutubu kama unaweza kutubu. Kama huwezi, unaongea na mtumishi wa Mungu atakuelekeza. Ndiposa huko mbele usiweze kuangamia. Maana unaweza ishi miaka mingi katika dunia usimalize vizuri. Na hiyo maandiko inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Maana huko mwisho ndio tunahitaji mema. Hapa mwanzo tunaweza kosea hapa na pale, lakini tukijifunza huko mwisho tunaweza tenda mema, tunaweza pata baraka, tunaweza kuinuliwa, tunaweza kufurahia maisha. Siku ya leo tumekuja hapa kutoka Nabii Powerful Christian Church. Na ninafurahi sana maana Mungu ametuinua. Mwaka mzima amesimama pamoja nasi, jinsi ambavyo alisimama na wana wa Israeli mpaka wakafaulu. Huu ni mwaka mwingine, hatukuwezeshwa kufika hapa mwaka jana Disemba kwa sababu za hapa na pale. Lakini maana Mungu ni mwaminifu na anatupenda, mimi na wewe ambao umeketi hapa, amefanya tuweze kuonana na tuweze kumfurahia yeye. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, upendo ni jambo la muhimu sana. Na kupitia kwa upendo hatuwezi kutazama maovu. Maovu yanafunikwa na huo upendo. Maana upendo unazidi yote. Ukiwa hapa wewe ni mwanafunzi, usiangalie uko class gani, na hata wale wengine wana youth, usiangalie uko shule gani. Sisi wote machoni pa Mungu tunatoshana. Upendo wa Mungu kwetu unatosha. Kwa hivyo usione ya kwamba wewe huwezi, hata ukiwa mdogo kiasi gani. Mungu anajua kwa sababu gani alikuweka hapo, na anajua ni kwa nini ama ni nini amekuandalia kule mbele. Just believe in yourselves. Do your best and God will do the rest for you. Na utainuliwa kimasomo na kimaisha. Just obey those people who are ahead of you. Waheshimu ambao ni wakubwa wako, ndiposa uweze kuona mbali. Nimesikia kuna memory verse imesomwa hapo ya kwamba kile ambacho mtu ambaye ni wa umri ama mzee anaona akiwa ameketi, kijana mdogo hawezi kuona, hata akipanda juu ya ule mti hawezi kukiona. Kuona si kwa macho tu, ni kwa akili. Maana inamaanisha huyu mtu ambaye amekomaa hapo mahali ambapo umefika alishapita, alishajua mabaya ya hiyo umri. Katika hiyo umri anajua changamoto ni hizi. Ndio maana anakuelekeza, anakuambia pande ile hapana, rekebisha hapa, fanya hivi, usifanye kitu fulani. Maana anajua matokeo yake ni nini. Anajua majuto huja baadaye, na hataki wewe ukiwa mdogo ukuje kujutia huko mwisho. Tunapenda sana watoto, ndio maana huwa tunawaombea na Na huwa tunawarekebisha. Kwa hivyo ukirekebisha ukiwa wewe ni mdogo, usione ya kwamba unachukiwa. Asiyekurekebisha hakupendi. Hata kwa maandiko imeandikwa. Asiyekurudi, yani ile kumchapa mtoto, basi hakuna upendo ikiwa wewe ni mzazi. Kwa hivyo discipline is mandatory. Discipline. Ukiwa wewe ni kijana, ukiwa wewe ni mwanarika, discipline is mandatory. Usiende pale nje uone ya kwamba ukutana na wenzako, ile peer group influence, unaanza kuiga mambo ya mwenzako. Labda yeye anatumia hiki, anatumia kile, labda tabia yake ni mbaya, anafanya jambo fulani kwa siri, na amekwambia mimi nafanyanga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na wewe badala ya uepukane na yeye ama ushike njia yako urudi pale ambapo unakaa, ama na wale ambao wanakufundisha mambo mazuri, unafuata njia yake. Hiyo ndio kupotea. Kwa hivyo ningependa kuwaomba hivi, muheshimu wakubwa wenu, ndiposa mkaweza kufurahia maisha huko mbele. Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako. Ukiheshimu baba yako na mama yako, utaweza kuishi miaka mingi. Hivyo ndio Biblia inatuambia. Kwa hivyo kuheshimu baba na mama, baba anaweza kuwa ni mzazi ama guardian, yule ambaye anakulea, huyo ndio mzazi wako saa hiyo. Ukimheshimu wewe utaishi miaka mingi, maana yeye ni Mungu wa pili katika maisha yako. Kwa hivyo singependa kuwachosha sana, ndio maana nilisema nitakuwa mfupi sana katika kunena, lakini nitazingatia ya kwamba tuweze kupendana, maana upendo unafunika maovu, upendo unafunika mabaya. Asante sana siku ya leo wana Horec Family Nabii Powerful Christian Church kutoka Nairobi. Nawashukuru sana kwa kunisikiza siku ya leo na mbarikiwe. Asante. Asifiwe, asifiwe tena. Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha Horec Family. Sijui kama kuna kitu wanaweza taka kusema ama wimbo wanataka kuimba, tujumuike kabla tujatamatisha. Wana Horec Family. Madam Director, nafasi ni yako.
Okay, we want to dance for you, not only you, but also we are dancing for God. Sindio? Yeah, let's start.
I'm a scout. Yes, him a coming in and going out. I'm in surround, round about. Misitasumbuka out and about. I may figure things out. I'm the head, not the tail, tail. Vitu zangu hazita fail, fail. Inakafunga kama jail, jail. Nimejaa mazuri kama bail. Ai, ai, nimejawa na favor. Maisha yangu ina flavor. Yesu wangu ameketa. I'm so blessed, I'm so blessed. Si maringo, ringo, ringo, ringo. But I know I'm highly, highly favored. Yeah. Si maringo, ringo, ringo, ringo. But I know I'm highly, highly favored. Inasibonge juu ya hali ya mfuko, ni akili na roho vile kuko. Kuweka smile bila mshtuko. Kwanza my times za msuko suko. Huko top ndio tuko. Down down si hatupo. Tunaleta shoka mlipuko. Shetani tumempiga mchujo. I'm the head, not the tail, tail. Vitu zangu hazita fail, fail. Inakafunga kama jail, jail. Nimejaa mazuri kama bail. Nimejawa na favor. Maisha yangu ina flavor. Yesu wangu ameketa. I'm so blessed, I'm so blessed. Si maringo. Ringo, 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 ringo.
Yesu Kristo akuita kuokoe, uachane na dhambi ya kuokoe, uachane na dhambi ya kuokoe, ni wega.
Praise the Lord once again. Kama tunavyojua saa hii imefika kipindi ya kurudi shule. Nataka niwache na word of encouragement kwa wanafunzi. Isn't strange that the princes and the queens and the crown that keep and sawdust rings, and common people like me and you are the builders of eternity. Each is given a bag of tools, a shapeless mass, a book of rules, and each one of you must make our life is flown or a stumbling block. Thank you.
Haya, makofi kwake, makofi kwake.
Kwanza ningetaka kusema thank you very much. Hiyo miaka ni mingi tumekuwa pamoja. Nilikuwa nakumbuka wakati tulikuwa tunakutana na nyinyi hapa, that was 2012. Sijui kama mnakumbuka 2013 hapo. Nakumbuka. Hiyo ni miaka mingi sana. Si almost 13 years. Hiyo miaka ni mingi tangu tujuane na Bishop. Na ningetaka kuambia Mungu asante sana. Kuna wengi wanaingianga hapa na wanaona hapana, hatukuwa tunataka kwenda huko. Kwa hivyo hawawezi kuja next time. Na nyinyi mmetushikilia hiyo miaka yote. Tunataka kusema ni asante sana. Na Mungu yule anajuanga kwa siri aendelee kubariki kanisa hiyo yetu, aendelee hata kusaidia mpaka washirika. Tulikuwa tunaongea na Bishop jana na akaniambia ile challenge iko kwa sababu ya hii miradi tunasikia ya serikali, na ni kama wanaenda wakitoa maeneo ya watu. Na akaniambia we are looking forward kununua mahali ndio muweze kutengeneza kanisa. Tulikuwa tunaongea na yeye jana, na mimi nilisikia ni mzuri kwa sababu mpaka tunenepe. Mtu anaweza fikiria ni kutuchallenge na tuchallenge, lakini Mungu ako na mipango yetu, si ndio? Na tunaangalia mbele tuone pahali Mungu atatufikisha, tutengeneze kanisa, kanisa kubwa itakuwa ikijaa watu wengi, na tuende kueneza neno la Mungu. Hii ndio ya kwanza. Before anything else, whatever you have done today, it is the first church. Before tuende kwa kanisa kuabudu, kama watoto wake hawajashiba, kama hawajapata neno la Mungu, it is all in vain. Kwa hivyo this is the starting of the church. Na hiyo church tutaiombea, Mungu atupatie mahali ndio tuweze kujenga, Na ndio kanisa ya Mungu iendelee mzuri. Kwa hivyo nataka kutumana salamu zetu za watoto. Mfikishe salamu zetu kwa bishop wetu na Madam Bishop. Thank you very much the baby girl umefikisha, umitaga baby girl. Kalikuwa kadogo sana, hata kalizaliwa tukiwa tu huku. So you can say that, kalikuwa kadogo sana. Ako wapi? Sasa mfikishe salamu zetu na mseme tunamuombea. Mnajua tunashindanga tukisema tunakuja, tunakuja. Siku moja mtatupata kwa church. Na tunafurahianga sana YouTube. Mmetuhuzisha sana. Nilikuwa na Google Horek, ku Google Horek tuko na Be Powerful Church huko ndani. Unapata mabango yetu iko huko. Kwa hivyo tuko kwa YouTube tukiwa na church yetu. Nafurahianga sana nikijua mnaeneza injili na tena mnaambia, mna make watu wajue Horek. Kwa hivyo Mungu ambariki sana, muende salama na tutakuwa tukiongea. Nitakuwa nikipigia Madam Bishop sana sana, tunaongeanga na Madam Bishop. Nitamwambia akuwe akimsalimia, na nyinyi mkienda mtuombee. Hii ni wakati mgumu kwetu, wakati tunatafuta school fees, mmetuletea chakula, si ndio? Watoto wakikula then si mpaka waende shule. Saa hii hatuna shida yoyote ya kukosa tuende shule. Mnaona tuko salama, tuko salama salimini. Kwa hivyo Mungu, nakumbuka hiyo wakati mlikuwa mnakuja mnaona hapana, hapana, haitaki kwenda hivi. Lakini sasa si mnaona Mungu ametuokoa. Kwa hivyo muendelee kutuombea, muendelee kutushikilia, na sisi pande hii tutazidi kuombea kanisa, tutazidi kuongea, kumuombea hata nyinyi mpaka kwenu, familia zenu zibarikiwe vile mmetubarikia, vile mmepatia hawa watoto. Nasemanga kikombe ya maji hiyo you have given it unto the Christ. Kwa hivyo asanteni sana na tutaomba sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru maana tumetamani sana tuendelee kukaa hapa. Yaani mnatuburudisha mara ya mwisho mwisho tunaona hey, sijui tuendelee kukaa, lakini asanteni sana maana mmetufurahisha. Tunahisi ya kwamba ni kama tuko nyumbani. Madam Director, asante sana kwa kutukaribisha. Tunaomba Mungu atujalie pia wakati mwingine tukaweze kuonana. Kwa hivyo ningependa tuamini tukaweze kuomba, tukaweza kufunga ibada ya leo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Jehova Mungu ishie milele. Jina lako ni ndio na amina. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Jehova. Mungu, tulipoanza huu mkutano Jehova, tulikuomba Jehova ukaweze kututawala na ukaweze kutuongoza Jehova. Mungu, tumefika mwisho na tunakurudishia shukrani Jehova, maana umetawala Jehova. Yale ambayo tumesema hapa Jehova, hata kama mengine hajakufurahisha Jehova, tunakuomba utusamee Jehova, maana sisi ni wakosaji. Tunakuomba msamaha, ukatufungue Jehova, tukaweza kukukumbuka siku zote Jehova, na kukumbuka Horek family. Tunakuomba Jehova, ukatufungue Jehova, tunapoenda kuanza safari ya kurudi kule Nairobi. Tawala katika hizo barabara kwa madereva wetu Jehova, ukawakumbuke Jehova, ukaondolee kila aina yote vikwazo barabarani. Tawala, maana wewe ni Mungu Jehova, na ukaikumbuke pia hii Horek family, mahitaji yao yote Jehova. Tenda miujiza, maana wewe ni Mungu Jehova. Magonjwa Mungu Baba uondoe, wewe ndio daktari mkuu Jehova, na hakuna jambo ambalo linakushinda Jehova. Jehova utawale, maana unaweza Jehova, na utamalaki Jehova. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa nguvu zako Jehova. Tawala katika hali zote, maana wewe ni Mungu Jehova. Unastahili kuinuliwa Jehova, unastahili kuabudiwa Jehova. Asante maana umetenda yote Jehova ambayo tumekuja kukuomba hapa siku ya leo, na tunakurudishia shukrani Jehova. Kwa machache haya nimeomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu.